Breez Online TV, the world comes to you.
Alikuwa amemwalika Rais mstaafu wa awamu ya tatu, sasa marehemu Benjamin William Mkapa, aweze kuungana nasi. Na Rais mstaafu Mkapa alikuwa amekwisha thibitisha kuwepo katika ibada hii. Na juzi, yani tuseme kama masaa 4 hivi kabla ya kifo chake, alikuwa bado anaonekana ana nguvu tu za kutosha waliokwenda kumwangalia hospitali pale saa za jioni, lakini madaktari wake walimwambia hawezi kupewa ruhusa ya kuja kushiriki kwenye adhimisho hili, kwa hiyo awe apumzike. Baada ya kuambiwa hivyo na madaktari na wanaomwangalia, jioni ile ile ya siku aliyofariki, kulikuwa na mke wake Mama Anna Mkapa na ndugu zake. Akawaambia, nendeni kule Masaki kwa Askofu Nzigilwa mkamuombe radhi kwamba sitakuwepo kwenye shughuli, lakini nitakuwa naye pamoja katika sala. Na kuonyesha kwamba tuko pamoja, mke wake na huyo mjumbe wake, msaidizi wake, wakaenda nyumbani, wakatayarisha kadi, wakaniletea pale nyumbani na hizo salamu sasa kwamba mzee hataweza kuja Jumamosi kwa sababu hivi, lakini anakutakia kila laheri na kadi yake hii hapa. Na baada ya kunipatia ile kadi nikamwambia asante, basi tutamwombea Mungu amsaidie apone na nini. Ilikuwa ni jioni tayari, alikuja nyumbani kama saa 2 saa 3. Tumemaliza ratiba zetu, tumelala. Asubuhi naamka nimetoka kwenye misa, nasikia mzee Mkapa amefariki. Kwa hiyo kama alinipa kadi, mimi naona ile kama ni nia za misa sasa zile. Kwa hiyo tutakuwa tunamwombea sana wengine. Kwa hiyo naomba kwa heshima yake tusimame, tusali Baba Yetu moja kwa ajili yake, na nitatoa baraka kumaliza misa. Baba yetu uliye mbinguni, tukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Salamu Maria, jaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, marehemu wote wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Kama nilivyotamka, sasa picha ya pamoja Na maaskofu wa ukanda wa Mashariki. Hapa Dar es Salaam yenyewe, askofu mkuu na mwadhama na wengine wa kutoka majimbo ya ukanda huu.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.